Gharama za uchaguzi mkuu wa mwaka 2020, chama kilitumia jumla ya shilingi bilioni 1 milioni 134 laki tatu elfu thelathini na tatu na mia moja katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Ruzuku ya kuendesha ofisi ya Zanzibar jumla ya shilingi milioni 100 laki tisa na elfu themanini na saba mia mbili thelathini na tano ilitolewa kama ruzuku kwa upande wa Zanzibar. Ruzuku ya kuendesha ofisi za kanda jumla ya shilingi milioni 850 elfu themanini na nane na mia tatu sitini na nne ilitolewa kama ruzuku kwa ofisi ya kanda. Gharama za kuendesha ofisi makao makuu, kununua vifaa vya uenezi ikiwemo gharama za bendera 100,400 zilizonunuliwa pamoja na maandalizi ya Baraza Kuu la mwaka 2020 na Baraza Kuu la mwaka 2022, chama kilitumia jumla ya shilingi milioni 795 laki tisa elfu thelathini na nane na mia tatu kumi na saba. Mafunzo mbalimbali yaliyotolewa na huduma za kisheria na vikao vingine vya kikatiba nje ya vikao nilivyovitaja hapo juu, chama kilitumia shilingi milioni 516 laki sita elfu ishirini na tatu na elfu kumi na shilingi 19 katika kipindi husika. Ukarabati wa ofisi na matengenezo ya magari na vifaa vya chama, chama kilitumia jumla ya shilingi milioni 268 elfu arobaini na sita na sabini na nne. Gharama za kibenki kwa kipindi chote hizo milioni 60 na gharama nyinginezo zinazohusiana na financial transaction na huduma nyingine za kifedha shilingi milioni 63 laki saba sitini na mbili elfu mia moja na tatu. Jumla ya matumizi ni bilioni 14 milioni 124 laki tisa elfu arobaini na tano mia tatu sabini na moja. Utaona tofauti kati ya gharama za matumizi na gharama za mapato kwa sababu ya factor ya depreciation, hiyo gharama ya uchakavu ambayo inakuwa kwenye mahesabu kwenye matumizi, lakini si fedha halisi ambayo ilitumika, bali ni fedha inayohesabika kama imetengwa kama sehemu ya depreciation. Na katika kipindi hicho vile vile chama kilinunua jengo kwa gharama ambazo nimekushazitamka awali. Chama vile vile kilinunua laptops and printer kwa ajili ya operation ya usajili wa wanachama zilizokuwa zinatumika kanda kwa kanda zikihamishwa, jumla zilinunuliwa kwa shilingi milioni 54 laki moja hamsini na moja elfu na mia sita. Rasilimali za chama 5.3. Katika kipindi hiki chama kimeendelea kumiliki rasilimali zake mbalimbali na zinapatikana katika orodha ya asset register ya chama. Lakini zipo rasilimali ambazo tumeona tuhitaje katika taarifa hii. Moja, shamba lenye ukubwa wa ekari 109 lililopo mkoa wa Pwani, wilaya ya Kibaha, maarufu kama shamba la Soga. Katika kipindi hiki kuhusu shamba hili na ardhi hii ambayo chama kinamiliki, tumefanikiwa kubadilisha matumizi ya eneo na kuwa ni kwa ajili ya ujenzi wa chuo cha chama pamoja na eneo la viwanda ili kuepuka ardhi hiyo kupotea. Aidha, tumefanikiwa katika kipindi hiki kupata ramani ya mipango miji juu ya ardhi hiyo. Mbili, majengo ngazi ya taifa na kanda: Kinondoni majengo mawili, Mikocheni majengo matatu, Tabora moja, Babati mjini moja, vibanda 52, Bukombe moja.